Mpaka tukafikiwa na kifo. Allah anasema fama tanfa'uhum shafa'atu shafi'in, hautosaidia uombezi wa wenye kuwaombea siku ya Kiyama. Hawa ambao wamekufa bila kusali, wamekufa bila kusali, halafu walikuwa wanaikataa siku ya malipo. Tatu, walikuwa wanaendelea katika mambo ya batili. Nne, walikuwa hawatoi sadaka na uwezo wa kutoa sadaka upo na wenye kuhitaji wapo, hawakutoa sadaka. Mwenyezi Mungu atawashughulikia. Katika moja ya ibada nzito sana, naonea huruma maimamu. Kisimama, jamani sadaka, jamani sadaka, yani tayari imamu na shaanza huyo imamu, huyu imamu kwa kuomba huyu shaanza huyo, sadaka hizo, sadaka hizo. Wakati ndivyo ilivyo. Maimamu hapo wana hali ngumu, waadhini wana hali ngumu, walimu wa madrasa ukiwatazama unasema Allahumma ighfir lahu warhamhu. Unamkuta mwalimu wa madrasa mtoto mdogo kishakuwa babu, kazeeka, anatembea mpaka viatu vimejaa vumbi. Walimu wa madrasa wana wakati mgumu, wanatusomea share watoto wetu hawa. Hivi mnafahamu jamani, nimalize darasa langu, waliokuwa Waislamu wengi kwa hapa Dar es Salaam tunadaiwa madrasani, tunadaiwa vioni, hatutoi ada. Mnalijua hilo? Tena ada ya chuo ni shilingi ngapi unajua? Vyuo vingine buku kwa mwezi, vyuo vingine buku jero, vyuo vingine buku mbili, vyuo vingine buku tano. Na hiyo buku tano kuitoa, siku mtoto akimwambia mzazi ma au kumwambia ba hela ya chuo, asema ah, maustasi nao kwa kupenda hela wanapenda hela nyingi sana. Mtoto huyo huyo analipiwa ada shule ya private 800,000 kwa mwaka. Eti nikuulizeni swali, nani asiyopenda hela anyoshe mkono hapo? Kuna mtu asiyopenda hela? Ofa mchezo na hela wewe nini? Mimi mwenyewe napenda hela. Eti maalim, kuna mtu asiyopenda hela? Asalala. Hela wanasema sabuni ya roho. Sawa? Sabuni ya roho. Na ndio maana siku nyingine unaweza kuwa una swali msikitini, tuko swafu. Allahu Akbar. Sasa mkono bahati mbaya unaweza kumgusa mwenzio kwenye kanzo hapa, unaweza kumuona yuko hapa ndani ya swala kama huyu jamaa vipi? Kansachi nini? Yuko ndani ya swala. Fa mchezo yeye. Hela hatari Sheikh Salum. Tumuombe Mwenyezi Mungu salama. Leo tunaishia hapa inshallah mpaka tutakapoonana tena katika wiki ijayo kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini wale tuliopo hapa, kila mtu mtafute mshikaji wako. Sawa, mtafute mshikaji wako, sema naye kistori, kiutani, mtafute mshikaji aingie kusali. Sawa bwana, nakupa assignment, nakupa kazi. Angalau mtu mmoja tu anakutosha. Sawa? Mshikaji mmoja. Sawa bwana? Umesikia kijana? Nakupa kazi. Mshikaji wako mmoja tu, zungumza naye, tia story hivi na hivi bwana, wewe vipi mwanangu, vipi? Wewe mbona sikuelewi elewi bwana, mimi sikusomi mwanangu. Taratibu taratibu mnatia story, mnatia story, Man U, Man U, Real Madrid, unamuingiza msikitini. Umesikia bwana? Nakupa kazi hiyo. Umesikia dogo? Nakupa kazi. Sawa? Waingereza wanasema we starting from here, we have to change. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.